Baba, wakati Ezekieli anaomba, alipokuwa anatabiri, mifupa ilikuwa inasogeleana. Unapoomba wanasogeleana, wanakukaribia. Unapoomba wanakujia. Ipariata haya baraba, wanaotakiwa kuja ili visa yako ipatikane, wanaotakiwa kutokea ili visa yako ipatikane, wanakuja, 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 wanakuja. Waite, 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 waite. Marko sura ile ya 3 ule mstari wa 13, Yesu alipanda mlimani akawaita wote aliyowataka. Waite unaowataka, waite wewe ni mchungaji, na waita wafanya biashara, na waita wanasiasa, na waita wana michezo, na waita madaktari, na waita wanasayansi, na waita watu wenye kiu ya uamsho, na waita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nakataa ukiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nakataa ukiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. E Bwana, maombi haya yafichue kuanzia leo kila msaidizi wa hatima aliyekuwa ananizunguka, anayetakiwa kunisaidia, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Maombi haya e Bwana yafichue popote walipo, yafichue popote walipo, yafichue popote walipo, yafichue popote walipo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Inua tena mikono yako juu, sema e Bwana Yesu, kwa sauti, e Bwana Yesu, kwa sauti tena, e Bwana Yesu. Biblia inasema kanisa likaomba na malaika akatumwa akalifungua gereza. Kitabu cha Matendo sura ya 5 mstari wa 19. Maombi ya hivi ndio maombi yanayofungua magereza. Anasema kanisa likaomba kwa juhudi. Nataka tuwaite vijana wenzetu kwenye hili taifa, tuamuru magereza yaachie, magereza ya ulevi yaachie, magereza ya zinaa yaachie, magereza ya usagaji na ushoga yawaachie kwa jina la Yesu. Matendo 5:19 anasema kanisa likaomba. Wakati wakiwa wanaomba, malaika Bwana akatumwa akamtoa Petro gerezani. Matendo 12 kanisa likaomba tena. Anasema and prayer was made, maombi yalipikwa, yalitengenezwa, yalisukwa. Sema ee Bwana Yesu. Sauti yako sio ya mtu anayetaka kuokoa. Sema ee Bwana Yesu, asubuhi ya leo kwa jina la Yesu tunaliamuru kila gereza kwenye ulimwengu wa roho linalowazuia vijana wa taifa hili, linalowazuia waokozi wa taifa hili, ee Bwana Yesu, liachie, liachie. Na waagiza malaika, na waagiza malaika waende kwenye kila gereza, wawafungue waokozi waliofungwa kwa jina la Yesu. Sema tena, Bwana Yesu, na waamuru malaika waende kila mahali, wavunje magereza ya kitabia, ya umaskini, ya uoga, ya uvivu, ya uzito. Vunjika, vunjika. Nataka tumie dakika 2 kupiga piga piga piga. Amuru kila gereza liachie, amuru kila gereza liachie, amuru kila gereza liachie, amuru kila gereza liachie. Ramakaparabaraba Saramakatanamaya Makabarabarabara Satadadadada Mandakapatayaraba Rakaparia Masana Lekapalabarabaraba Masana manamanama Lakarabababa Masaya nananama Mandarababasaka. Sioni watu wenye hasira wakiomba. Ni maombi ya juhudi ndio yanayofungua magereza. Ni maombi ya juhudi. Amuru waimbaji waliofungwa waachiliwe, wafanyabiashara waliofungwa waachiliwe, wanasiasa waliofungwa waachiliwe. Kaparadabadaba Mashana makatalaba Lakarananamanama Ikabarabadabasaya Lekanananama masaya barabaraba rabababa sana barabaraba rakarabarabarabaraba. Tunaamuru waachiliwe, tunaamuru waachiliwe, tunaamuru waachiliwe. Ndugu zako waachiliwe, watu wa familia yako waachiliwe, watu wa ukoo wako waachiliwe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wainjilisti waliofungwa waachiliwe kwa jina la Yesu. Walimu waliofungwa waachiliwe kwa jina la Yesu. Waimbaji waliofungwa waachiliwe kwa jina la Yesu. Tunaamuru waachiliwe kwa jina la Yesu. Nisikilize kwa dakika moja katika jina la Yesu. Tunapokwenda kutoka mahali hapa, kuna watu wengine huu moto wataupoteza. Biblia inasema kwenye Matendo sura ya 28 ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 6, anasema kulikuwa na mvua kama hivi unaona kuna mvua. Na hii mvua lengo lake ni watu wafe kwa baridi. Anasema Paulo walifika kwenye kile kisiwa kinaitwa Melita, na wenyeji wa ule mji wakawafanyia ukarimu mwingi, wakawawashia moto. Baadaye anasema Paulo akaenda kwa ajili ya kuchukua kuni aje achochee moto, na kwenye zile kuni nyoka alikuwa amejificha ndani yake. Shetani akaagi mbali na kuni zilipo, kwa sababu anajua akikaa kwenye kuni hautapata cha kuchochea moto. Anaweza akaruhusu washe moto, ila atajificha kwenye kuni. Atajificha baada ya kutoka kwenye hii kambi, atajificha kwenye usingizi wako, aendelee kukuminya kwenye usingizi. Na leo tuombe kwa dakika chache. Umwambie Bwana, chochote ambacho kinataka kunizuia huu moto nisiende nao, nisiuendeleze na usiendelee kuwaka, ninakiharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Narudia tena, Paulo Biblia inasema yule nyoka akatoka baada ya kuziweka zile kuni kwenye moto na akamtukusia motoni, akamrudisha motoni. Maana yake nini? Tukaombe, tumwambie Bwana, chochote ambacho kinanisubiria ili kiuzime moto wangu ninakiharibu kwa jina la Yesu. Sema ee Bwana Yesu. Sauti yako iwe juu, ee Bwana Yesu, kwa jina la Yesu, chochote ambacho kinanisubiria ili kuuzima moto wangu kwa jina la Yesu ninakiharibu kwa jina la Yesu. Kila tabia inayonisubiria ninaiharibu. Kila tamaa inayonisubiria ninaiharibu. Kila roho inayonisubiria ninaiharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inua mkono wako wa kulia juu. Nikisema moja, unapiga hiyo roho kwa mamlaka ya jina la Yesu, na unapiga ndani ya sekunde chache tena. Tutaendelea mbili, tutasema mpaka mara 7 zifike kwa mamlaka ya jina la Yesu. Inua mkono wako juu. Moja, sema napiga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hebu piga kwa dakika mbili. Piga, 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 piga. Amuru kama ni roho ya usingizi, amuru kama ni roho ya uvivu, amuru kama ni roho ya uzito, amuru kama ni tamaa ya chakula, amuru kwa jina la Yesu. Ule uvivu wa kuandika vitabu ukuachilie kwa jina la Yesu. Ule uzito wa kuomba tunaushambulia, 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 tunaushambulia. Rabadabadadabadaba mandakaparia masasaka lakarabadabadabadaba katika jina la Yesu. Inua tena mkono wako juu. Kuna wengine shetani anataka akuletee watu watakaozima moto. Tunaposhusha hii mbili, yoyote ambaye ametumwa na adui kwa ajili ya kuzima moto wako tunamharibu kwa jina la Yesu. Nikisema mbili unasema napiga kwa jina la Yesu, alafu unapiga tena kwa dakika chache. Mbili, napiga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yeyote aliyeagizwa kwa ajili ya kuzima moto wangu, kwa ajili ya kunipunguzia mwendo, yeyote aliyeagizwa kwa ajili ya kunichelewesha, kwa ajili ya kunitia uvivu, ninamuondoa, ninamuondoa, ninajitenga naye, ninajitenga naye. Rikashana manda katarababa masana makata yaraba lakarabadabadabadaba yakanana masaka rabadabadabadaba. Akina Yuda najitenga nao kwa jina la Yesu. Wazima moto najitenga nao. Akina Delila najitenga nao katika jina la Yesu. Inua tena mkono wako juu.
Sema katika jina la Yesu, kila kitakachonizuia kwenye uchumi na kipiga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tatu, napiga. Hebu piga tena, piga tena. Chochote ambacho kimekuzuia kiuchumi, ili ukate tamaa, ili ushindwe, ili uache, na kiharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sizuiliki kiuchumi, sizuiliki kiuchumi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Chochote ambacho kimetumwa kunizuia kiuchumi, iwe ni matukio ya hasara, na yaharibu kwa damu ya Yesu. Ila uharibifu uliotumwa kiuchumi, na uharibu kwa jina la Yesu, na uharibu kwa jina la Yesu. Sitazuilika kwenye eneo la uchumi, sitakwama katika jina la Yesu. Inua tena mkono juu, sema katika jina la Yesu, chochote ambacho kimetumwa kwenye afya ili nisiendeleze moto, ninakiharibu kwa jina la Yesu. Nne, napiga, piga roho za magonjwa, haribu kila roho za magonjwa, roho za madhaifu, roho za uzito, naziharibu kwa jina la Yesu. Magonjwa yaliyotumwa ili kunizuia nisifunge, na yaamuru kwa damu ya Yesu. Magonjwa yaliyotumwa ili kunizuia nisihubiri popote ambapo Bwana amekusudia niende, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Roho za madhaifu, roho za madhaifu haniwezi kwa jina la Yesu. Napangua, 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 napangua kila mshale uliotupa kwenye eneo la afya na uharibu kwa jina la Yesu. Inua tena mkono wako juu, sema katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu, kila roho ya kukosa utii kwa maelekezo ya Roho Mtakatifu ninaiharibu kwa jina la Yesu. Kila roho ya kukosa utii ninaiharibu kwa jina la Yesu. Kila roho ya kukosa utii kwenye maelekezo ya Roho Mtakatifu, haribika, haribika, haribika. Tano, tunaipiga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana Yesu, kila roho ya kukosa utii kwenye maelekezo ya mifungo, kwenye maelekezo ya maombi, kwenye maelekezo ya kuhubiri Injili, kwa mamlaka ya jina la Yesu, hiyo itatumia roho ya uzito hainiwezi kwa jina la Yesu. Nipe utii hapo kwa hapo, nipe utii hapo kwa hapo. Sitaitikia kwa kuchelewa, sitaitikia kwa kuchelewa, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Roho ya Bwana, roho ya utii ingie tena, roho ya utii ingie tena, roho ya utii ingie tena. Mimi ni mwana wa kutii kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nataka kumshukuru Bwana kwa dakika moja. Hebu mshukuru Mungu kwa dakika moja, mpaka kule nje, mpaka kule nje. Shangilie Bwana Yesu wakati unamshukuru. Makofi yako yawe mengi kuliko kawaida. Fanya vizuri, fanya vizuri, unamshangilia Bwana Yesu. Au mshangilie mtu, unamshangilia Bwana Yesu, yeye aliyejibu maombi yako. Oh, karabarabashanama. Fanya vizuri tena. Sijaona watu ambao wanainuka kutokea kwenye huu mlima. Fanya vizuri tena, fanya vizuri tena. Fanya vizuri tena, fanya vizuri tena. Mshangilie Bwana Yesu. Anasema kwao utasikia sauti yao wachangamkao, na Bwana atawazidisha sauti ya watu waliochangamka. Na kuombea katika jina la Yesu. Ongeza shukrani yako, ongeza makofi yako, ongeza shangwe yako, ongeza tena, ongeza tena, ongeza tena. Tufanye shangwe ya wokovu, tufanye shangwe ya wokovu ile aliyopiga wakati wanazunguka ukuta wa Yeriko. Hii nayo pia inaweza ikawa ni njia ya kudili na shetani. Unaposhangilia, shangilia tena. Hii ni njia ya kudili na kila ukuta, hii ni njia ya kudili na kila kizuizi. Ongeza tena, ongeza tena, ongeza tena, ongeza tena katika jina la Yesu. Haleluya. Kuna kitu kinaitwa mafuta ya shangwe. Hebu sema mafuta ya shangwe. Sema kwa sauti. Sema kwa sauti. Mgeukie jirani yako, mwambie katika jina la Yesu, pokea upako wa shangwe. Mwambie tena katika jina la Yesu, pokea upako wa shangwe. Tafuta mwingine aliyechangamka, mtikise bega, mwambie katika jina la Yesu, Kwa shangwe. Mbona kama unaogopa? Hebu tafute mwingine tena, mwambie katika jina la Yesu. Pokea upako wa shangwe kwa jina la Yesu. Sasa nataka tuangalie kama amepokea. Nione jinsi utakavyomshangilia Bwana. Watu wa drums, tupate na mtu wa drums na wa kinanda. Tunaona tufanye vizuri. Tunaona tufanye vizuri. Tunaona tufanye vizuri. Fanya vizuri, fanya vizuri, fanya vizuri. Fanya vizuri. Katana mashata. Reka paria mande kosiata. Oh, kuna watu wamesahau vigelegele vyao. Sijaona kitambaa chako juu. Sijaona kitambaa chako juu. Ramaka.